Naam, na tuelekee huko visiwani Zanzibar ambapo Rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume amesema viongozi wa bara la Afrika wamekuwa wakichangia machafuko katika mataifa yao kutokana na kushindwa kufuata mfumo wa kidemokrasia wa uongozi na kuweka mbele mifumo ya kibepari. Karume amesema hayo mjini Unguja mara baada ya kufungua mkutano wa muungano wa kuhamasisha amani kwa vijana katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo pia amesisitiza umuhimu wa viongozi kujali maslahi ya wananchi wao. Mwandishi wetu Kulthum Ali ameshuhudia ufunguzi huo na hii hapa ni taarifa yake.
Viongozi wakuu wastaafu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hii leo wameweza kukutana kisiwani Unguja kujadili namna ya kuimarisha amani na usalama katika mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wamesema kuwa nchi nyingi barani Afrika zimekuwa zikijikuta zinajiingiza katika mivutano na migogoro ya kisiasa kutokana na baadhi ya viongozi wengi kutoweza kufuata mifumo ya kidemokrasia katika kuendesha nchi zao, huku wengine wakienda kinyume kabisa na miongozo ya katiba za nchi zao.
Kuhifadhi, kuilinda na kuitetea katiba. Alafu kiongozi huyo baada ya kuserve term ya kwanza analewa madaraka, anajifikiria kwamba yeye kama ameteremshwa na uzuabubuyu kutoka mbinguni, kwamba yeye ndio yeye.
Wailinde amani, waichunge amani, waidumishe amani, waitangaze amani, waieleze amani katika kila sehemu kwamba jambo la muhimu, sababu amani ni kama yai, ukiliachia likavunjika, basi hata namna kulizoazoa ukalipata tena haiwezekani.
Naye waziri mkuu mstaafu kutoka nchini Kenya Raila Odinga amesema changamoto kubwa ambayo inaifanya taifa huru la Kenya kutoweza kusonga mbele ni ukosefu mkubwa wa umoja na mshikamano, jambo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa usalama wa nchi na raia kuwa ni mdogo.
Mwalimu Nyerere was able to unite so many diverse ethnic communities and create what they call Utanzania, an ideology that unites the people. This is what has been missing and lacking in Kenya.
Kuhusu suala la amani na usalama nchini Burundi, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Balozi Dr. Richard Sezibera anasema
Our job is to observe, report what has happened, but also to continue to promote dialogue among the Burundi themselves, because if they do not dialogue, then there is a real danger of a sliding into open civil conflict.
Peace and harmony is in the interest of all political groups, has made what Zanzibar is today.
Mkutano huu ulioweza kuandaliwa na Jumuiya ya Maendeleo ya Vijana, Elimu na Mazingira Zanzibar ZAEDESA uliweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa na kimataifa, akiwemo Rais wa zamani wa Zambia Rupiah Banda, Waziri Mkuu mstaafu nchini Kenya Raila Odinga, Rais wa Taasisi ya Kudumisha Amani Duniani James Flynn, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Balozi Dr. Richard Sezibera, viongozi wa dini, hali kadhalika na vijana ambao ndio walengwa kutoka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Mwali wa TBC.